Nashukuru Maulana.
Uzima unapatikana, uwapendao mkeo na wanangu wazima, eh?
Mambo yanakwenda, Mungu ananyosha vitu bwana. Wako vizuri. Vizuri kabisa.
Jamaa la Arsenali.
Unaona pamba?
Fly Emirates.
Ai, Maulana kwa.
Imeandikwa?
Timu ni moja. Timu ni moja.
Oh, okay.
Wale ambao wanasema kwamba oh, Lucky anatupiga vita oh, kila siku juu ya Arsenal Arsenal. Nimwambia kwamba timu ni moja.
Okay.
Pigo tena, timu ni jamo.
Timu ni jambo.
Na mimi nasema hivi, hii Arsenali kama una uwezo wa kuibetia kwenye Maybets, ibebe ligi, weka.
Ndio. Ndio.
Usiogope. Arsenali msimu huu inabeba ligi.
Itaenda kama kaida.
Inabeba ligi Arsenali.
Haibebi.
Ah, bili mia.
Kwani Arsenal itabeba ligi? Wewe ndio umenunua Strikers.
Nasemaje? Arsenali itabeba ligi hata ulie vipi. Mimi nishakwambia.
Hii ligi round hii inaenda na Manchester United au Manchester City au Liverpool.
Man City.
Manchester United washinde, umewanunulia kocha. Huyo kocha wako wewe, kocha wako, manager wako. Unajua pia vitu vingine tuambiane ukweli bwana.
Kaka, nimeongea na technical bench.
Ndio.
Ile kitu anaenda kufanya, it has never been seen.
Mimi nimekaa nikashangaa laki. Ati Manchester United wamejenga wall ya 20,000 USDs ati ndio wajificha kufanya zoezi.
Kwanza Manchester United.
Uliona timu gani ikijificha kufanya zoezi we? Kwani wanafanya nini ambacho wanajificha nacho?
Pengine hawafanyi zoezi.
Ni kama wamegundua.
Hawafanyi.
Ni zoezi wanafanya, lakini umeona kwamba kila mara wanapofanya zoezi, wapinzani wanakuja kuchungulia, wanaangalia wamefanya nini leo, wanakopi.
Wanakopi.
Kwa hivyo
Wacha niwaambie kitu United wanafanya.
So wanajua game plan yao.
Wacha niwaambie kitu United wanafanya.
Ndio.
Pale hakuna wachezaji.
Ehe.
Kulikoni viwanjani Lucky Ariano.
Bila shaka leo hii tunapozungumza sasa hivi vijana wetu wa timu ya under 20, nazungumzia wale Rising Stars, wako kiwanjani dhidi ya mana Rwanda.
Naam. Naam. Ndio.
Mechi zile za kufuzu AFCON ya chini ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20, na tunatarajia kwamba tunaweza anza uzuri, maana tulimpiga Tanzania. Leo hii pia tukipata ushindi dhidi ya Rwanda, naona kwamba tutakuwa vizuri katika kundi letu pale katika makala haya ambayo yanaendelea kule TZ, na mshindi katika makala hayo atafuzu moja kwa moja kushiriki katika makala yale ya AFCON ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20. Salim Baba alizungumza jana, tumeona kwamba vijana wako vizuri, tunarajia kwamba watafanya makubwa. Kingine ni kwamba Harambee Stars wameondoka leo nchini. Wameelekea kule Douala, Cameroon.
Umeenda wapi?
Kwenda kucheza dhidi ya mwenyeji Cameroon.
Onana, Cameroon.
Ndio.
Olunga amezungumza kusema kwamba msimu nilikosa mechi mbili sikupiga, lakini nimerejea, na huyu Cameroon tunajua kwamba japo ni kizingiti, lakini tuna alama 4, wana alama 4. Sidhani kama wanaweza tusumbua.
Well, it feels good, of course, to be back, to represent the country once again. And of course, we each and every time the call-ups come, you want to be there to help the team. But unfortunately, the last two fixtures, I couldn't make it because of an injury. But gladly now the progress is quite good and I'm back in action. So it feels good to be back. Every coach, he wants to have his best players, and his key players in the squad. And it's good to see that most of our players have recovered. Those with issues, have also recovered, and now they are back in their feet. And it's been a long time since we had our full squad, and I believe now we are close to complete, but still there's room for improvement. But all the players are capable. You saw in the first two games we had a lot of players who didn't play before. They came into the squad and they delivered. So this is what now we say that now we have a strong team that can compete. We know the task ahead. Cameroon, one of the favorites in the group. They're a strong opponent. Everybody knows their history with football.
Kweli kabisa, amesema kwamba tayari wanamfahamu Cameroon. Wanajua kwamba huko kwao huenda wakawasumbua, lakini anasema kwamba kivyovyote vile Wakenya wajue kwamba Harambee Stars yuko kazini na bila shaka matokeo tutafurahia.
Naam. Ndio.
Maanake baada ya hapo tarehe 11, 14 tualika pale Kampala, Uganda katika mechi ya mkondo wa pili, na maana kwamba kuna matumaini makubwa, japo wengi wanasema kwamba Harambee Stars kama leo wapo, siku nyingine kidogo hawapo, lakini kwa mujibu wa captain yule Olunga amezungumza vile vile Engin Firat, inaonekana kwamba kuna makubwa ambayo tunarejea katika makala hayo.
Ndio.
Kingine ni kwamba nimeona pigo kwa United tena, anaitwa Mazrui.
Mazraoui.
Mazraoui yule baada ya kuweza kupimwa pimwa pale, patikana kwamba ana tatizo la moyo, cardiac ninio, kwa hivyo atakuwa nje kwa miezi miwili.
Okay.
Mungu apone.
Safu ya ulinzi pale, ndio safu ya ulinzi upande wa United kidogo itakuwa na balaa, manake umeona hivi majuzi alikuwa amedondoka nje, si Maguire, yule mwingine anaitwaje, Delete akarejea, Lisandro Martinez akajituma sana pia akadondolewa.
Ndio.
Kwa hivyo kidogo kuna kazi pale katika safu ya ulinzi upande wa timu ya United.
Ngoja niulize swali. Wakati mchezaji ananunuliwa, Kuna kitu kinaitwa medical kinafanyika.
Medical.
Huwa hawa madaktari wanaangalia nini? Kwa sababu unaweza pata mchezaji amefanyiwa medical, ashapewa clean bill of health kabisa, yani huyu yuko sawa huyu.
Exactly. Umenikumbusha yule Arsenal.
Alafu game moja tu ama training kabla ya kuingia uwanjani kwenye mechi, injury.
ama training kabla ya kuja
Wengine pia wanadanganya, hawapeani medical history yao ambao ni
No, huwa mnapewa mchezaji, mnamkagua nyinyi wenyewe, mnamwangalia.
Mnamkagua ndio, lakini pia daktari pia ana depend na medical history yako. Kuna mengine ambayo haizi gundua pale pale.
So lazima wanaficha.
Wana depend on medical history. So labda kule umekuwa na shida ya figo, wewe unaficha.
Manake wachezaji wengi mimi nimeona wengine ni vile No, hawasemi.
Useless tu.
Hawasemi.
Wengine wako na Chanzime mic. Unashangaa.
Hizo mwanangu, hizo zinagundulika haraka. Hizo zinagundulika haraka hizo.
Tupe baba kama daktari.
Bro, mimi ni paramedic.
Unasema wewe ni paramedic.
Yaani kuna magonjwa fulani ambayo huwezi ficha.
Unasema ngoja.
Haya ma STD, STIs, UTI.
UTI.
Mwanangu fichi.
Unasema pale Champiga, Unasema pale Champiga wakija lazima uangalie vitu.
Nikipata jate tu. Nasemaje?
Sasa
unakuja na medical yako. Alafu nakwambia, do you want us to put this as a certified copy of true existence of yourself?
Ndio. Ndio.
Nimekiboronga hapo lakini sawa.
Iko tu, angalia, you don't owe anyone an explanation. Shida ni moja.
So unaambiwa unaikubali tuifile na tukifanya yetu kama ziendani unaenda.
Ndio. Ndio.
Wengi wamesema sikubali. Tunaenda kufanya yetu tunapata kweli wako na hizo.
Wako na shida. Sasa ngoja niseme hivi, kama ingekuwa vitu vinafanyika kama hivyo.
Alafu wanapewa dawa. Ile ilikuwa ya kurogba. Ile ilikuwa ya kurogba mwanangu. Ile ilikuwa ya kurogba.
Unasema ile ilikuja baadaye, baada ya kuwa mshamsaini.
Ilikuwa ya kurogba. Ilikuwa ya kurogba.
Alafu tukimalizia leo usiku kuna mechi za UEFA Nation League.
Yani, kuna watu bro hawataenda mbinguni bro. You know, there are things bro you can't make joke about.
Patia lucky time. Tukae kwenye mada.
We.
Leo usiku by the way kuna UEFA Nation League, unajua kwamba kuna wengi tumeenda international break, kwa hivyo ni mechi za mataifa bingwa.
Ndio.
Tutakuwa tunaangalia Italiano ama ukipenda Italy itapiga dhidi ya mwana Belgium.
Ndio.
Ni mechi ambayo tutakuwa tunakuletea hapa hapa ndani ya Radio 47 majira ya saa 3 baada robo, saa 4 baada robo.
Mechi nzuri. Ndio.
Sijui kwa faida ya mwekezaji ndani ya Maybet unasemaje, Muitaliano au Calafiori na Kevin De Bruyne?
Wote ndugu yangu hapo hakuna mwenye nafuu. Wote wagonjwa.
Hiyo.
Huoni Lukaku akifanya mambo yake?
Wote wagonjwa.
Hakuna lolote pale. Kwa hivyo wewe
Belgium wagonjwa, Italy pia zamani.
Belgium kitambo.
Yani hapo sioni.
Italy kitambo.
Mimi wacha nimwachie mjuzi wa hizi kazi ya kupatia bet
Fanya hivi. Fanya hivi.
Ndio.
complete.
First team to score Italy. Eka hiyo tu uende zako.
Nutulie. England dhidi ya mwana Greece.
Jaribu yote.
England Greece.
Uingereza. Uingereza.
Uingereza. Okay, kwa hivyo msikilizaji ajue kwamba majira saa 4 tutakuwepo hapa, lakini kabla kuondoka, nimeona jamaa fulani amenifurahisha pale juu.
Naam.
Anasema kwamba ukienda kule Kisii huwezi pata mtu ambaye ni kipofu.
Kwa nini?
Manake wanaitwa Wakisii. Ushaona?
Bro, kwani watu wa sport pia wameanza kutumia ile kitu?
Na, tulisema
Tulisema ni sisi watangazaji pekee ndio tunaruhusiwa kutumia hii kitu jameni.
Alafu ngoja, na kule magharibi ya Kenya anasema kwamba ukipata yule jamaa ambaye hatulii kila mahali kokote kote all over, anaitwa We Songa.
Ehe. Ehe. Ehe.
tatizo ni moja. Mnataka mtu awachangie kwenye michango wa Luya na mulimuita sichangi.
Ndio.
Sasa tuwasaidie aje?
Hilo limekuwa GumzoLaSpoti, vidokezo vya mahanjam viwanjani.